Maisha matamu.
We, sio kweli.
Kwani kuna kingine kitamu kama maisha?
Asikwambie mtu tutu Yanga tamu.
Namna hiyo.
Naipenda Yanga na kufa nayo.
Wewe Mtanzania,
Ukipenda makolo utazeeka.
Shetani akikukosa kwenye ulevi na uchawi, atakushawishi ushabikie Simba ili ufe mapema. Hawaamini macho yao.
Lakini ni hali halisi.
Makolo wanazidi kuvuta.
Pumzi ya moto ya kutosha.
Asikwambie mtu uchawi upo, huyu ndio Simba tuliyecheza naye juzi.
Yeye.
Sawa bwana, zawadi yangu ya sikukuu nakupa Simba mbovu.
Kaka utanitoa mbavu.
Namna hiyo mwana kulitaka.
Mwana kulipata.
Vipi kesho Kigoma uhakika?
Lakini Kigoma uhakika.
Makolo mbona wanalia, walifanywa nini?
Walipelekewa moto kweli mpaka wakakubali.
Sale sale maua.
Bahati haikuwa kwetu.
Nidokeze malengo yenu yaliyobaki.
Ni kushinda kila mchezo ambao umesalia mbele yetu.
Vipi matumaini ya ubingwa yapo?
Tayari matumaini yamekataa.
Unamaanisha ubingwa umeshanyosha mikono juu?
Ya.
Kwa hiyo nini maana kutanguliwa na Yanga?
Ukitanguliwa maana yake umezidiwa.
Unazungumziaje Yanga tumewazidi pointi 13?
Niwapongeze Yanga, wamecheza mpira mkubwa.
Namna hiyo.
Lakini vile vile anaendelea kusimamia rekodi yake ya kutokufungwa.
Namna hiyo, nunua kandolo kunywa alafu jilipie.
Ukimkuta shabiki wa Yanga anagonga champagne mtaani, ametimiza malengo.
Kwa hiyo mechi ijayo mtafanya promo gani?
Sisi tuna promo zetu tunazifanya, umepanda lori, umepanda guta, umepita barabarani kwenye tope, sio nini.
Mage hapo kwanza ncheke.
We kwanza unedeti naye anakosea, hata kama tuliachana hivi kwa nini akutese?
Hilo danga ulilolipata lina hela, hata kama limejenga sasa kwa nini linakunywa mbege?
Yesu!